Kuna clip nyingi sana sasa hivi ambazo zina trend sana kwenye TikTok. Watu wengi malaki kwa malaki wanaziangalia. Na zile klipu nikakaa nikazichunguza ndani yake, zina ujumbe ambao unaleta uzito kwenye moyo. Zina ujumbe ambao unaleta mahimizo, misisitizo, unawatia moyo na kuwaelimisha na kuwahamasisha wanawake kuhakikisha kwamba wanapojiandaa kuingia kwenye ndoa au wakiwa ndani ya ndoa wahakikishe kwamba wanaume wao, waume zao wanawekwa kwenye stress ya hali ya juu kabisa. Na wanahimiza kwamba muweke mwanaume kwenye stress, hakikisha hajui ratiba zako, hakikisha hajui mambo yako, hakikisha muda wote unajifikiria wewe na kujiwekea wewe faida, hakikisha kwamba hakuelewi elewi tena muda wote awe amekaa mume wako anawaza kwamba unaweza kuwa unamsaliti muda wote, unaweza ukamsaliti ukaenda kwa mwanaume mwingine. Yaani hizo clip zimechukuliwa na watu wengi sana, wanazifuatilia sana. Lakini huku kumweka mwanaume kwenye stress kuna makusudi gani? Makusudi yake ni kwamba ili huyu mwanaume sasa muda wote awe anakaa anakuwaza wewe mke wake. Muda wote awe anakaa anakufukuzia wewe mke wake. Muda wote awe anakaa anakusudia kukutendea mema wewe mke wake, kwa sababu ana wasiwasi watu wengine wasije wakakuiba wakamnyang'anya wewe kama mke. Sasa zile klipu zina mambo mengi ndani yake. Inawezekana kukawa kuna uzuri ambao mwanamke ukifuata pengine utaona faida. Lakini je, hiyo faida itakuwa ni ya kudumu? Itakuwa ni ya muda mrefu? Itakuwa ni faida yenye maslahi mapana ya familia yako, watoto wako, jamii, imani yako kama wewe ni Muislamu, kwa mustakabali mzima wa Uislamu, mustakabali wa Ukristo, mustakabali wa taifa. Je, hizo stress anazopata huyu mwanaume kweli labda atakufukuzia wewe kwa sababu hiyo? Kwa sababu kuna hali fulani zile stress zina raise, zinaongeza kiwango cha hormones ndani yake. Hormones ambazo mwisho wa siku zinaongeza sukari ndani yake, kwa maana hiyo zinamfanya awe anakwenda kwenye utendaji wa kukufukuzia kama ulivyotamani. Hizo homoni zikishaongezeka, je, zina faida kwa maslahi mapana ya familia, jamii, taifa, kanisa, imani hiyo nyingine ambayo unaifuata yote ile? Je, hayo maslahi mapana yapo? Hebu tumsikilize Dr. Janabi. Msikilize Dr. Janabi anaongea nini kuhusu habari ya stress na hormones zinazozalishwa kutoka kwenye stress, dopamine, hydrocortisone na hormones nyingine ambazo zinajitokeza.
Sasa stress ziko za aina nyingi. Kuna social stress, tunagombana na wenza wetu kila siku. Sasa wewe imagine kila siku nyewe mkirudi nyumbani ni ugomvi tu, eh? Cortisol inakuwa juu all the time. Cortisol ikiwa juu, mbali kwamba inaongeza sukari, kwa sababu inachofanya inakwenda kwenye akiba, kuna kitu kinaitwa glucagon, inabadilisha inakuwa glucose, na ndio sukari zinapopanda. Pili, inakupunguzia kinga. Kwa wale mnaogombana gombana kila siku, tafadhali kama kuna uwezekano tuliepuke, na naomba msilichukulie light, inaharibu afya yako.
Wakati tumemsikiliza Dr. Janabi jinsi anavyokuelezea hapo, mwenyewe umesikia vizuri kwamba una raise hizo hormone. Hizo hormone ndio hizo hizo baadaye ni chanzo cha kusababisha kansa. Sasa hivi wanaume wengi changamoto zinajitokeza, tunaambiwa tezi dume na kansa za maeneo mbalimbali ya mwili, kisukari, high blood pressure, vifo vinaongezeka. Hii taarifa ambayo utaiangalia hapa chini, taarifa ambayo utaiangalia inaeleza jinsi ambavyo ripoti ya sensa ya watu na makazi inazungumza kwamba sensa ya miaka 10 iliyopita tangu mwaka 2012 hadi mwaka 2022 inasoma kwamba kiwango cha watoto wa kiume umri wa miaka 5 kwenda chini, uwiano kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike ni kwa kila watoto wa kike 100 kuna watoto wa kiume 99 miaka 5 kwenda chini. Lakini umri unapoongezeka mpaka miaka 85 kwenda juu, kwa kila wanawake 100 wanabaki wanaume 60 tu. Kwa hiyo wanaume wanakufa. Wanaume wanakufa kwa spidi kubwa kuliko wanavyokufa wanawake. Lakini pia kiwango cha wajane kimeongezeka. Tunaambiwa mwaka 2012 kiwango cha wajane kilikuwa kwenye asilimia 3.1. Lakini mwaka 2022 kwenye sensa Kiwango cha wajane kinasoma asilimia 3.7, toka 3.1 hadi 4.7. Toka ilivyokuwa 2012 asilimia 3.1, mwaka 2022 inasoma asilimia 4.7. Kiwango cha wajane kinaongezeka, kwa hiyo wanaume wanakufa. Sasa nikutie moyo kwamba amua, kwa sababu maisha ni kuchagua. Amua wewe umechagua nini. Kama umechagua kuwa mdangaji, kweli mweke mume wako kwenye stress kubwa sana. Ukishamweka kwenye stress kubwa, maana si umeshajiandaa kubadilisha wanaume, akishakufa yeye unabadilisha mwingine, unabadilisha mwingine, itakuwa ni hasara kubwa kwa jamii, hasara kubwa kwa kanisa kama wewe ni Mkristo, hasara kubwa kwa imani hiyo ya Kiislamu kama wewe ni Muislamu, hasara kubwa kwa taifa, kwa sababu tunawahitaji wanaume na wanawake kwa pamoja ili jamii yetu iweze kufanikiwa. Lakini kwako wewe, kama ndio msimamo ulioamua, wewe ni mtu mzima, ukaamua kuwa mdangaji, ukaenda hivyo kwamba unampa stress huyu mwanaume, akishakufa unabadilisha, unachukua mwingine, basi utaenda hivyo. Lakini kwa wewe ambao umeamua kuwa mke, upate mume, mtunze familia pamoja, mkuze watoto wenu, mna malengo ya pamoja kwamba watoto wetu wawe wakubwa, wa kike tuwakabidhi kwa waume zao na wa kiume tuwakabidhi kwa wake zao, na tukaone wajukuu pamoja. Wewe ndugu yangu, pambana kuhakikisha kwamba usimpe mume wako stress, kwa sababu unampa kifo. Tena ukikusudia kumpa mume wako stress, basi huo umejiandaa kuishi ujane, kwa sababu kama hujajiandaa kuwa mdangaji, basi umejiandaa sasa kuishi ujane. Na unaweza ukajaribu kuwatafuta wajane, waulize kama ujane una raha.